Neno anasema, heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la haki, wala kuketi katika baraza penye mizaa, bali sheria ya Bwana impendezayo, na sheria hiyo itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, kila litendalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Amen.
Nitaenda kusoma Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 10, nayo inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, nao wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa watakuasilia. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani mwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikebu za Tarshishi na Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nalikurehemu. Amen.
Nitaenda kusoma Zaburi 34 mstari wa 7 imeandikwa, malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazungukia wamchao na kuwaokoa.